Klabu imekuja hapa ikiambatana na viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji katika kuhudhuria hafla hiyo, na tumeshiriki katika kikao hiki muhimu kabisa cha Bunge. Tumshukuru Mheshimiwa Waziri, kuna jitihada kubwa sana kupitia wizara yake inafanyika kuendeleza michezo, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazofanya kwenye eneo la michezo. Tunaona maendeleo ya national team yetu, tunaona maendeleo ya vilabu yanayochangiwa na hamasa zake, tunaona maendeleo ya miundombinu, tunaona mikataba ya ujenzi wa viwanja inafanyika, na hiki ni kitu ambacho kinaonyesha direction sahihi ya Mheshimiwa Rais katika kukuza na kuendeleza michezo katika nchi yetu. Tunampongeza sana na tunaona budget imevuka kwa zaidi ya 200%. Tumeona mwaka jana budget ilikuwa bilioni 30. Mwaka huu tunazungumzia almost 200 billions. Si jambo dogo, na hii ni jitihada kubwa sana ambayo inafanywa na yeye Mheshimiwa Rais. Tunampongeza, lakini tunawapongeza viongozi wa wizara yetu, Dr. Damas Ndumbaro, naibu wake ambaye ni Hamis Mwinjuma kwa kazi kubwa anaifanya, pamoja na katibu mkuu na watendaji wote, na tumefurahi sana kuwa hapa. Going forward, sisi kama Yanga tukiwa tumetawazwa kwa mabingwa 30, tunawaalika wanachama wetu siku ya Jumamosi tarehe 25 kuna mchezo pale dhidi ya Tabora United, mchezo utakaotumika kama sehemu ya hafla ya kukabidhi kombe la 30 la Young Africans. Ndiyo hamasa yetu sisi kwa wanachama kuja kufurahia hafla hii, lakini kwa kipekee kabisa ndio kazi ambayo sisi kama viongozi tulitumwa na wanachama kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo waje pale, waje kufurahia siku yao. Ni siku ambayo wao walikuwa wakiitaka kwa muda mrefu kuona timu yao inafanya vizuri na timu imeshafanikiwa. Twende tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa. Tumeweka kiingilio cha shilingi 1000 ili kuhakikisha ya kwamba watu wote wanaweza kuhudhuria mchezo. Kusiwe kuna excuse itakayofanya wanachama wetu wasihudhurie mchezo huo. Kiingilio cha shilingi 1000 na ukashindwa kuja kwenye mchezo huo ambao utakufanya uweze kuliona kombe la mara ya 30 la kihistoria. Hiyo nafikiri itakuwa ni, naweza kusema utakuwa hujaitendea haki timu yako. Kwa hiyo niwaombe wanachama wetu, wapenzi na washabiki wa klabu ya Young Africans, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 25 siku ya Jumamosi. Mageti yatafunguliwa mapema kuruhusu watu kuingia mapema, kutakuwa kuna burudani nyingi. Tumemsikia afisa habari wetu anatuambia baada ya kukabidhiwa kombe kutakuwa kuna sherehe usiku kucha pale. Twendeni pale sasa tukasherekee, na siku ya Jumapili kutakuwa kuna parade ambayo itaonyesha kombe letu na mafanikio ambayo tumepata msimu huu kupitia NBC Premier League. Twende tukashiriki. Alafu focus kubwa itakuwa tarehe 2 mwezi Juni kwa ajili ya mchezo wa fainali wa CRDB FA Cup kule Amaan Stadium Zanzibar. Niwaalike pia wote kuhudhuria mchezo huo, na sisi kama Young Africans tutakuwa tayari kwa ajili ya kupeperusha bendera yetu. Asanteni sana na niwatakie siku njema.
Mambo safi, kwema.
Kwa vipi? Kwema kwema.
Umejisikiaje kwanza leo hii katika ukumbi wa Bunge? Mambo mbalimbali yameendelea, lakini pia vile ambavyo umevisikia.
Tumejisikia vizuri kama wachezaji na tumefarijika pia kuweza kukaribishwa leo na kupewa mwaliko huu wa kuja bungeni. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu na kitu kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru sisi kama wachezaji na tumefurahi pia.
Ilikuwa ni siku ya furaha kiasi gani kwenu?
Ilikuwa siku ya furaha kiasi kikubwa kwa sababu ni fursa nzuri, naamini kuna wengine hawakuwahi kufika, lakini leo hii wamefika, wameweza kuona jinsi palivyo na mandhari. Ina maana ni kumbukumbu pia kwa mtu, kwa ni kitu kizuri pia.
Ilikuwa ni sehemu pia ya kujifunza namna ya pengine heshima, taratibu, utamaduni wetu, lakini pia waziri alivyokuwa akitoa hotuba yake.
Ya, ni vitu vingi tumejifunza ukizingatia hata jinsi wanavyoishi ndani humu, jinsi vile inavyotakiwa wanafanya discipline. Ni vitu vingi vya kujifunza, lakini yote kwa yote tumefarijika na tumefurahi.
Sawa, kitu kinachofuata ni Jumamosi. Unawaambia nini wananchi?
Kikubwa waje tu kwa wingi, waje tusherehekee kwa pamoja, tufurahi, tuimbe. Na mimi itakuwa siku nzuri, na ukiachana na siku nzuri, na mimi pia tutapata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Kombe bila shaka mnatamani, maana tumeambiwa kuna helikopta italipitisha Dar es Salaam nzima.
Ya, ni kitu kizuri na naamini tutafurahi na itakuwa ni kitu cha kihistoria. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja Jumamosi, tukaujaze uwanja, tuimbe kwa pamoja na tufurahie kwa pamoja.